Ni Jumatano ya Machi 23 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Na tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Nikukumbushe kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Samia atangaza neema ya maji, asema maji yatapelekwa kila kona, ataka kasi usambazaji, azindua mradi mkubwa Pwani, aikopesha DAWASA milioni 500. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Safari yake EU yazaa msaada bilioni 469, habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania yaanza kuvuna neema uchumi wa buluu, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Dubai yavutiwa mazingira ya uwekezaji nchini, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Tanzania Qatar kuimarisha ushirikiano kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Faru Rajabu hazikwi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika mikoa halmashauri wapewa maagizo ya ukusanyaji mapato, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano ya leo ya Machi 23. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaondoa VAT bidhaa za chakula, lengo ni kudhibiti upandaji bei kiholela. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika tunzeni miundombinu ya maji, Samia msichana ajenyonga kwa wivu wa mapenzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Makinda atoa rai kufanikisha zoezi la sensa, CCM ya laani upotoshwaji. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Micheweni watakiwa kuibua vivutio vipya vya utalii. Ethiopia yatoa msaada kwa walioathirika Ukraine. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Zanzibar Leo likiandika wasiozingatia afya ya kinywa hatarini kupata maradhi sugu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Na sasa tuitazame gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele ni hoja za kufumua mfumo wa uchaguzi, wadau waja na mapendekezo kibao mapya kuchangia taarifa ya kikosi kazi kwa Rais Samia, katiba mpya kusogezwa hadi baada ya uchaguzi kuibua maoni mchanganyiko. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kofia mbili kuchomoza mabadiliko mapya CCM, habari katika ukurasa wa 4. Zabuni ETS yazua utata, undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Ulaya yaipa Tanzania shilingi bilioni 469, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, huku gazeti Mwananchi likiandika TEHAMA kufuatilia miradi ya maji bili. Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mifumo miwili ya TEHAMA ambayo itawezesha ufuatiliaji wa miradi ya maji na upatikanaji wa bili za huduma hiyo kwa wananchi ili kuongeza ufanisi wa shughuli za wizara husika katika ufuatiliaji wa kina wa miradi inayoendeshwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Russia yagonga mwamba kuteka anga la Ukraine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afichua siri mradi wa Chalinze ni wa maji, asema kulikuwa na mvutano mkali baina ya viongozi uliolenga kujenga, asema safari ilikuwa ndefu na ngumu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika kemikali hatari kwenye vipodozi hadharani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4.
Tanzania kushiriki siku ya ukombozi, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira. Majira katika ukurasa wake mbele pia limeandika Watanzania washauriwa kulinda afya ya kinywa, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira limeandika waziri ahimiza maadili kwa watumishi wa umma, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Urusi yaongeza zana zake angani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano ya leo, habari iliyopewa kipaumbele, wapendekeza mambo 12 siasa demokrasia, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika rais aonya upandishaji holela wa bei vifaa vya maji, habari ni katika ukurasa wa 3. Operation sakasaka wasio na vibali vya uhamiaji yaja nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mrema ataja sababu za kuoa mke mwingine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo katika ukurasa wa 3, Ulaya ipa Tanzania bilioni 469 meli kubwa ya uvuvi kuleta fursa, habari ni katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5 umeandika mbaroni da madai ya uporaji fedha benki. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Cavani kwenda kuvaa viatu vya Sanchez Inter, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili likiandika Simba subirini mtafurahi tu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atangaza neema sekta ya maji, ahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya usambazaji maji Chalinze, asema hadi kufikia mwaka 2025 Pwani itapata maji kwa 100%. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mambo yazidi kung'ara kimataifa, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yafichua mbinu uporaji fedha benki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM ya mvaa Jussa yamtaka aache kupotosha Watanzania, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika balozi wa Ufaransa aziomba jumuiya za kimataifa kuendelea kuikemea Russia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwili wa mtoto okotwa ukiwa umenasa katika tope, habari katika ukurasa wa 19. Majali wa waziri mkuu Qatar wateta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika rais wa vitendo Samia aiwezesha DAWASA milioni 500, azindua mradi wa maji Chalinze, afichua siri mvutano uliokuwepo, asisitiza maji yamfikie mwananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. EU yaipa Tanzania msaada wa bilioni 449 utekelezaji wa miradi mitatu. Tutuba afafanua manufaa ya msaada huo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia Tanzania Leo limeandika mwalimu mlevi amchefua Ulega, atoa agizo la kufuatiliwa mienendo yake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Qatar kuipaisha Tanzania kiuchumi, za kubaliana kuimarisha ushirikiano wa biashara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. TCD kuili Chadema kamati kupitia sababu za kususia kongamano. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2, huku gazeti Tanzania Leo likiandika serikali ya kabidhi kiwanda cha chai Mponde kwa WCF PSSSF, uzalishaji kuanza haraka, ajira kurejea baada ya miaka 10. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Tanzania Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika historia mpya imeandikwa Chalinze. Rais Samia azindua mradi mkubwa wa bilioni 19 utakaohudumia wananchi zaidi ya 120,000. Ampa heko waziri Aweso. Mhandisi Ruhemeja wa DAWASA kwa kasi kubwa ya miradi, aikopesha DAWASA milioni 500 kuongeza kasi ya usambazaji wa maji kwa wananchi. Aeleza namna fedha za Uviko 19 zinavyokwenda kuleta mapinduzi, utafiti wa maji chini ya ardhi na uchimbaji mabwawa. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. EU yaipa Tanzania bilioni 469 kutekeleza miradi mitatu. Habari katika ukurasa wa 4. CCM Zanzibar Yapungua hoja potofu za Jussa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ateta na waziri mkuu wa Qatar, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Simba yajipa siku 10 kali, yawaomba mastaa wake Stars. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga inabeba huyu mwamba ni yule kiberenge wa ASEC aliyewapiga Simba 2, Yakuba amaliza mchezo. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mchezo unaofuata ni TPL Yanga dhidi ya Azam FC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika makipa Bongo Manula katuzidi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ngumi yazimisha mtu saa 2 da, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Stars iko tayari saa 1 usiguse remote, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika kirafiki Jumatano ni Stars dhidi ya Afrika ya Kati, mchezo utakaopigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika shirikisho Jumapili April 3, Simba vs US Gendarmerie, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Mwanaspoti. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Machi 23 mwaka 2022. Naitwa Sheikh Ali Mzaina. Kama wewe ni mpya usisahau kusubscribe, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.